Mheshimiwa Naibu Spika, kabla sijajikita kwenye lile ambalo nataka nizungumzie zaidi ambalo ni mambo ya sera ya fedha, niseme kwamba licha ya mipango mingi na mikakati mingi ambayo inatekelezwa kwa sasa hivi, ikiwepo ile ambayo inaendana na mpango wa kupambana na athari za COVID-19, utaona kwamba bado mpango huu umekuja na uteo la ongezeko la pato la taifa ambalo mimi nafikiri ni chini sana, 5.2%. 5.2% ni ongezeko kidogo sana ukizingatia kwamba mambo mengi yanatokea na yanatokea kwa haraka. Na licha hivyo, naamini kwamba sisi hatutoki kwenye uchumi ambao ulikuwa kwa hasi. Uchumi wetu umekuwa chanya. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kutegemea kwamba kile kinachotokea kwenye ground na ukweli kwamba maoteo ya ukuaji wa chumi zilizoendelea ni 6% kwa mwaka 2020 na 21, na mwaka unaokuja unaotea wakue kwa 4.9%. Yote hii itachochea ukuaji wa chumi yetu. Kwa hiyo ni lazima pengine tuangalie vizuri kwamba tusiwe conservative sana, bali tujaribu kuangalia ni namna gani tutachukua hatua, na mimi nafikiri kwamba hatua zitakazochukuliwa zilete matokeo ni hizi ambazo nazungumza sasa hivi. Ndio hizo zitaweza, na ndio kitu kimekuwa kikwazo kikubwa. Utaona kwamba ukuaji wa pato la taifa unatokana zaidi na sekta zile ambazo zinanufaika na uwekezaji wa serikali, miundombinu, ujenzi. Ndio utaona hizo sekta ndio zinanufaika na zinakuwa kwa kasi mpaka 13%, 14%. Lakini zile sekta nyingine hizi za watu binafsi binafsi, za kilimo na kadhalika, zinakuwa kwa kiwango ambacho mimi naamini bado kiko chini. Na ukuaji huu mdogo kwenye sekta hizi unatokana zaidi, mimi naamini unatokana zaidi na kile ambacho hakijafikiwa, licha ya kwamba tuna uchumi ambao tunasema ni uchumi tulivu. Uchumi tulivu maana yake ni uchumi ambao una low inflation, yani mfumuko mdogo wa bei. Lakini utakuta kwamba mahitaji kwa uchumi kukua kwa kasi sio tu kwamba uwe na mfumuko mdogo wa bei. Wanasema sufficient but not necessary but not sufficient conditions. Ziko tatu. Moja ni hiyo bei, mfumuko wa bei mdogo, lakini huu mfumuko wa bei mdogo lazima uweze kutupelekea kupata riba zilizo chini. Cha kwanza, riba ziwe chini na tulivu, na maana riba kuwa chini na tulivu ni riba ziwe chini ya kwenye tarakimu moja. Pili ni kwamba thamani ya sarafu yetu iwe nayo tulivu, exchange rate stability. Kwa hiyo the three necessary but not sufficient conditions za growth, rapid growth ni hizo. Sasa mimi niseme hivi, tutaona kwamba uchumi wetu kwa miaka mingi umekuwa na inflation ambayo ni chini ya 10%. Asilimia imekuwa kwenye zaidi ya miaka 10 iliyopita tuna inflation ambayo iko kati ya 3 sasa na 6, 7. Lakini utakuta kwamba bahati mbaya, licha ya kuwa na hiyo, bado kuna matatizo ya sera ya fedha haijaweza kutuletea riba ambazo ziko chini. Issue ni kwamba tujiulize ni kwa nini sera hizo haziji chini. Benki Kuu imefanya mambo mazuri, imeweza kupunguza ile riba ambayo wanatoza mabenki wanapoenda kukopa kwao, imepunguza SMR ambayo ni fedha ambayo mabenki wanalazimika kuweka kwenye Benki Kuu ambayo haipati riba. Zote hizi zimeyapa yale mabenki ukwasi wa kutosha. Kwa hiyo, lakini bahati mbaya hatua hizi zilizochukuliwa siku za karibuni zimesaidia yale mabenki kutengeneza faida kubwa kwa manufaa ya wanahisa wao tu. Hazijaenda kwa walengo ambao kwamba hizi hela, hizi hatua zimguse yule mzalishaji wa sekta binafsi ambaye ili yeye aweze kuongeza uzalishaji au awekeze kwenye uzalishaji mpya, lazima apate mkopo ambao ni acceptable kwa riba. Sasa hiyo haijatokea. Mimi nafikiria kwamba siku itakapotokea kwamba riba zishuke ziwe kwenye tarakimu moja, ndio utaanza kuona kwamba mahitaji ya mikopo yataanza kuongezeka, kwa sababu unajua kwamba unaenda kuzalisha lakini huhatarishi ile dhamana yako, haji kuiuza kwa sababu utaweza kulipa ule mkopo na uservice.
Sasa hivi kwa hizi riba za asilimia 16, Mheshimiwa Naibu Spika, mkopo unajimultiply mara mbili baada ya miaka 5. Hebu niambie ni kitu gani duniani hapa utawekeza alafu kimultiply mara mbili kwa miaka 5? Hata nyumba yako wewe mwenyewe miaka 20, 30 ndio unapata, unarejesha fedha yako. Kwa hiyo mimi nasema hiyo haitawezekana mpaka wafanye hivi. Sasa mimi nimekuwa natoa hoja kwamba kitu kinachopelekea mabenki washushe riba sio kana kwamba eti hawana ukwasi, ni kwamba kuna benchmark, kuna riba ambayo ni benchmark, kigezo ambacho wao ndio wanaangalia. Wanaangalia kwamba kwenye soko la dhamana za serikali, je, riba inayopatikana pale ni kiasi gani? Wakishapata pale wanasema okay, hii ni risk free rate, kwa hiyo ile ndio kigezo chetu, hatuwezi kushuka chini. Na ukweli ni kwamba fedha hizi zinazopatikana zote kwenye huu mlegezo uliotolewa na Benki Kuu, nyingi zimekwenda kwenye dhamana za serikali, hazikwenda kwenye sekta binafsi. Sasa niseme hivi, ukweli ni kwamba hata deni la taifa linachochewa zaidi na riba hizi za dhamana za serikali za muda mrefu ambazo ni asilimia 15 au 16. Kwa hiyo tunaposema deni la taifa, tatizo sio tu kwamba eti wanakopa sana, na debt service bado inakuwa kubwa kwa sababu riba hizo ziko hivyo. Lakini ukiangalia miaka ya nyuma riba kwa dhamana za taifa za serikali hazikuwa hivi. Kwa hiyo mimi nasema ule mfumo wa ku-auction dhamana za taifa una auction kwa kutaja bei kwamba mimi ninauza dhamana za bilioni 400 kwa asilimia 16. Nani atashusha bei? Hilo ni soko au una dictate? Na kwa pia hazitakaa ishuke hizo riba, hali mradi namna ya kuendesha mradi huu, kuendesha hiyo minada ni hiyo hiyo. Kwa nini kuna namna inaitwa Dutch auction? Natumai wajaribu kuangalia namna gani ya kufanya na au waanze kushusha, waseme tuta auction kwa asilimia 10, tuone kama hawatanunua.